Kusema la kweli, kila ambalo tunakubaliana la kupunguza gharama, sisi tunaondosha gharama. Kwa hiyo mimi nawashukuru wafanyabiashara, na mimi niwaahidi kwa niaba ya serikali tutahakikisha tunalinda maslahi ya wafanyabiashara wote wa Zanzibar, lakini na Wapemba pia, na tuko tayari. Ukiona kuna jambo lina changamoto tuarifuni, tutalichukulia hatua za haraka kabisa. Malalamiko yale ambayo hayana ulazima tutayaweka sawa, kwa sababu hatutakubali tulalamikiwe tu kila siku sisi. Maana lazima tuulize kwa nini watu wanalalamika. Wanayo sababu ya kulalamika. Nyingine si ya kwetu, iliyo ya kwetu tutaifanyia kazi. Hii inatakiwa mfanyabiashara mwenyewe, ingawa kwa nchi zetu inakuwa ngumu kidogo, lakini mwenyewe anatakiwa ashawishike ailipe kodi nchi yake, sio aweze kukimbia. Wataalamu wanasema aweze kuavedi ile kodi, ashawishike yeye mwenyewe, ikifika muda wake asisubiri hata kutangaziwa ile. Maana nimesikia wenzetu wanakuwa wanatangaza kila ikifika muda, au saa nyingine kuna haja vijana waje madukani, pengine ikifika muda, kwa nini usubiri mpaka ufuatwe? Wewe unajua wajibu wako basi. Sasa hivi tunasema ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. Najua hilo gumu na halifanyiki vizuri, lazima tuwe wa kweli. Hilo gumu na halifanyiki vizuri, lakini tuna lazima na tuna wajibu wa kukusanya kodi. Hii kodi, hizo barabara mnazoziona, hizo shule mnazoziona, na hivyo vitu vingine mnavyoviona, ndio fedha wenyewe ndio hizi. Kwa hiyo naamini na mimi nimeshawishika Sheikh Khalif sana, tushajihishane kulipa kodi sote, kila mtu kwa uwezo wake. Lakini bandari, zile taasisi zote ambazo zina play role yao pale bandarini, lazima wawe user friendly na wafanyabiashara. Wafanyabiashara si adui, maana asionekane mmoja akimwona mwenzake. Lazima tuende kwenye kusaidiana, kila mmoja atimize wajibu wake, kodi zilipwe, taratibu zifuatwe, lakini na efficiency iwepo. Mfanya biashara ukiweka mzigo wake hauondoki kwa sababu ndogo tu, sababu ambayo inazungumzika wala haina gharama, ukawa na lugha ambazo wanasema kwa sababu uko kwenye mamlaka, kwa sababu bana wewe ukitaka utalipa, usipotaka. Hizo sio lugha za kodi. Hapana, mimi naamini watu wetu wamekuwa trained, wanafundishwa, na wale wapya jamal ambao wameajiriwa wapeni training, wanapokwenda kwa watu waende kwa nidhamu, lakini wasende kuharas watu, kwa sababu lengo la kwenda kwa wafanyabiashara ni kushirikiana nao, sio kuwaharas. Ukimharas atafunga duka, ataondoka. Akiondoka hatuna tija. Mimi ninao uzoefu wa hapa, nilikuwa hapa Fair Seller waliondoka hapa, na mimi ndio niliomwita Seif. Wakati nimeingia kwenye nafasi hii nikamwagishia Seif, akaja Zanzibar tukazungumza na nikamwahidi jambo, nakumbuka tutaweka sawa kila kitu, tukaweka sawa, alhamdulillah rabbil alamin, tunashukuru. Mimi nakumbuka, wala si jambo geni, nimelisikia na nalijua vizuri tu. Si best practice, yani si mifano mizuri hii, ni mifano ya tunataka tushajihishe watu wote wafanye biashara. Nakubaliana na wafanyabiashara wale wadogo tuwasaidie na wao wakue, maana hata hao wakubwa hao wakubwa nao walikuwa wadogo. Sasa na hawa wadogo lazima na wao tuwaendeleze, na hii ndio azma ya rais wetu, na ndio maana hata wale wenzetu wa Fumba Port wamesema hata container inawezekana umechukua mizigo ya watu tofauti, ukalipa kidogo kidogo, mzigo wako ukatoka, maisha yakaendelea. Na ndio maana nimewaelekeza wale waje wakae na wafanyabiashara wa Pemba, muzungumze. Kuna vitu vingi vizuri watavifanya ambavyo vitawasaidia kufanya biashara zenu vizuri. Kwa hiyo tuna mambo mengi na tunakaa na wenzetu wengi, tunawashawishi, na kwa kweli muonekano ni mzuri. Nimesema niwaambie hivyo kwa sababu nyinyi Wengi wenu ndio founder wa hivi vitu huku. Baadaye sisi tusije tukawa wageni. Sijui inaeleweka? Sisi baadaye tusije tukawa wageni. Maana watakuja watu hapa. Utasema kwa nini si hamkutuambia hizi faida? Sasa wewe uliokuwa unafanya kila siku, sasa wewe unakuwa mgeni, unaendelea kubaki kutumwa huko. Sasa hizi fursa zitumieni kwanza.